Bala bamosola maonde, bamosola maonde tabalya sinale atamane maisha na ucho na masomo naanja na minu bitwapata bita paka nachwe naendele ite ate amaonde.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, niite Jeff G nikiwa mtaani nikiwa na Maston, tunakuja kuongea na bibi yangu, ni mtu maarufu sana hapa nyumbani. Anafahamika kwa jina la Ebinda. Ukisikia Ebinda, ukisikia mwingine Ebinda huko jua ni feki. OG ni huyu ambaye niko naye hapa. Nakuja piga naye mastori atuambie kuhusiana na swala nzima la pombe za asili, pombe za moto zimeanza lini na ameanza kutengeneza lini na utaalamu gani ambao anatumia mpaka anapata pombe ya moto, na faida na madhara, kwa sababu wengi wanasema inakuwa na madhara makubwa sana. Atatuonesha kwa sababu yeye ni mtaalamu na amefanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ungana na mimi ndani ya hizi dakika kadhaa tuweze kujua mengi, uelimike kupitia Sadi TV. Utajua faida yake na utajua madhara yake, na yale maneno ya watu ambao walikuwa nao mtaani, yeye anakataa katu katu na kusema kuwa ni uongo. Pombe haijaua mtu, bali ni wewe umetumiaje na umepokeaje pombe. Lakini pombe ni kinywaji kama kingine ambacho tunavitumia. Asante, twende pamoja. Shikamoo.
Maraba.
Tunakuona leo unatulia ndani.
Natulia kutokana na udhaifu wa mwili. Jana nilifanya kazi nikachoka, nikashindwa hata kutwanga mahindi ya gongo.
Ya gongo.
Na hivi nimeshinda na hapa kunyumba kutokana na udhaifu. Nashangaa sana kutokana na watu wanaongea, mupombe muna mali, mpombe muna mali kama uko na maarifa.
Pombe mna mali.
Maarifa ni vipi? Ni hivi. Na usichague biashara seme njia moya. Abwana le ani eti enu. Nde upatile. Na bapano eta ela etu ishishichwemo faida. Maonde mule na mumokondela batu manga. Tata wana bi na ba achibatano. Mbale ba achibatano umwala atu maonde. Wa abela apata faranga cha maonde. Abo chabe chuba keba na boss. Washaenda maarifa e. Amanye totengana na ina tena ye inanja inja la ningila la ongana tata. Na eti ino na eti inafanya shishi yo masomo timwamba ntai amba 10,000 chala mbele cha Zaire naya nayo kuloso oma o oma o nabe ambuka icho masomo na chuchuka miima ya maonde na chuchuka ichote bido na tena mai nosole amasomo anyway endelea tu na masomo numu ocho bokechi bo bitola masomo nanji bo chabange banani nobole bosolo mole bosolo atibile ibili biye yo mi ine ye ole mwanu o anjizwe na bazee ine notena mangu ana na banu bazee na kwa kweli shalo samba na ba achana na chane ndume lo mwana ine bunlu banda na bule muchuma nkatela mani tuyote ama onde twa babe twa babe twa babe twiwesa banji eteli ni miima na lolu lusuku na lu ikecha chichane ndume bange balo njwa picha no mwila mwashienda ochu mwashike ine nibwe bechoke obwachitawala upe ibalombwela ila pichi mwalo sangani motea mwalo enda ine enge bakaka nge ya abele hiyo tunalo mona ata sinale ata mane maisha na ocho na masomo naanja na minu bitwapata bita paka nachwe naendele ite ate amaonde
Sasa ile. Mpaka sasa hivi una miaka mingapi unapika pombe?
mya kwishile ayo manga kwanza atine ate hesabu ya nemya ichuma nacho lano wakati aba mulele ale tumwetu asina misu ni bina bo bayana imu ya inge yana na kinkongo na tabi nalo kumcha mya banu bubala ni namwa omi na umu ini ingela o na obile maubisi wabile beta oma nalo tano oya na bibi lulu suku ne bimote ama nalo la mama toke kweli ni yo utwa ni ndumu nalo ishi sasa alotokana na familia yao
Faida gani ambayo ushaipata kwa hii kazi yako ya gongo?
Yamanga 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 nalonge nabo kondelemo wane mtu wa ucho wa bundu nabo nkondelemo ena bana mwenji alu wego falanga uchu bibo ya bila chwa chinusuku Antoine wa abele nalwenda laki chitano chicha maonde ba ila wala mtu ala meme e yo bibi na tena ni bwini shile na wani nto wani nto ale Kongo lakini mwana lele na byangeno nomukulela moto mfanga chama onde mumanye kumbi ine china lenu ni na akili balwanju et ala ajali alu etatwana twalo mona pikipiki nambwela nibo sina etu nina et indao ila nu inda ekyo bibo basi kucheyo bile byabo pale ya pikipiki ya maonde pale ya mule wisa kakenge mbwele chifanga cha maonde nana bwela nibo kweli bila bibi motenda tata na wacha ende benu bangi mwenda wakili na yini sikyo patana mtu atulwane mwana tomolonda maisha sikyo patana na ucho mtu nikyo patana na ulongo mutu jasho bakiki maisha oya emo mboka isi ya kifamilia na akili misesi nalo yofungula duka ola ya maonde ya mano matangi maolo nibi natangi chisato nganyale mere ayiki ya ne histoire yose nibi natangi chisato na etu anyanga na eti na limu na eti nachomona maonde mule force ya manga na njikelebesha ile ya chini chini mlono lusuku lwa ini mona napata nsiba ini buchiba nile Tanzania nile nkimbizi akisha lusena uno nibilo ilonda maisha ite amao ni eyo.
Yeah. Tuambie, kati ya kilimo na kupiga hii pombe ya asili, ni kazi ipi ambayo unaona inaingiza hela nyingi?
Kulima muko faida kama uko na elimu na Mungu naye unachuchumaa kutokana kozi familia unasikia ile mashauri bibi tubatule longe naenda nacho mona maonde mule falanga longe nacho mlimu ndalu chibele chisatu chinachi chekyumbu chibele nabi nachololano hanwanga nachwa maisha te maonde iya ni milimu ibili nikyubunda nomkambi nikyo bana jetu ya ntumu naye ekyo mwana sikyo bana ndenga nayo ndo posta yane ya faranga chama one nate na alibibi lomo na kule mtu na onda eno chile faranga chama one ibibyo
Na leo tutuambia kuhusiana na swala nzima, watu wanakuwa wanasema kuwa pombe zinaua vijana.
hakuna.
Je, zamani kule palikuwa hakunywi pombe kama hivi sasa?
Batu bamuluba matumizi mali maonde kwanza maonde ele dawa bulwachi wa nshipa mbechuba achana enyanguo mu maonde iyo mama onde ele dawa longi nalo mona byalolo chini shu olo wani maonde mule dawa atole faible mbego ele faible ichwenjwe na bo ya maonde ichanga na imo dawa ya londo chego nalo wacha maonde mule falanga na mule faida nalo tena nishishile Mungu asaidie na nibe uwai ata Marekani ni bana mangu ruhusu batu mangote ama on na mango yote ye hakika mbaka bamotenda emo he Marekani ole maonde balondo chabi mu chupa bamu wambaka bamu baenda emu chupa upicha aibinda ate akapita bino ni mote alilo mitonga bino noweche ele igalo ele pachu loli man abwana mokulwa onu na beni wijote akapita angene amu abe nini weni lala mwalo shikai amba kawai uchoso sasa
Sawa. Ni kiasi gani mtu anaweza kaandaa naye akawatengeneza mpaka akapata kapita?
ube mwenyewe onde etibino amama ibinda ni muunde ino galo yani ino ni bido onde etilini ma onde ba ela kapite ya barafu ikate yote barafu hicho tengeneza ila yengi ibe ato na be ntangi ya mtukali Icha icho tengeneza. Hanu yalo otana. Nchaga ndi wiki nchaga. Ono madolale Alexi a emosola maonde. Akine ula emosola nchaga. Atula etwe tondole ye wapaka wake. Tale na eight ai ombe. Ndo chibe cha makifu ankilu tulidi kula nyama. Kilu chibe no chuka kenge no be bo chewe. Atondo. Baya bana kibos. Mazoezi balo ozwe. Bibu balo ubani na ino luno sukwe napika ni machibangeni kambi. Shimo mona mona nunkongo tiwa wa choka. Ala to wedi aibi ano ama ino beka tena yakana. Endi akini tena yakana. Wale bale na inshi. Inongeno bola mangu uchuta no. Wa osa nuingira uyumba. No yo chumbula imwe amizige. Wana mona ini be amwecho kapita. Ule amforo ndo wa des men ule mupika motelo mo chacha. Na wele obi. Ebibo.
Na asante sana. Na ndio tungependa sasa uweze kushauria watu ambao wanakuwa wanasema eti pombe ni mbaya na ndio ambayo inasababisha vijana wanafariki, unaweza kuwashauria nini?
Akuna. Ekyo sibabisha bibo nabatuye maonde solemo sola supu soy wajianda obe wayo wala. Ha maonde male bie kabisa na obo unyata byangene na obo yolala. Ya muhimu longa mole machana mu manguba mumube amazoezi ima conseil ebwana mbaka machi wantu lomwa sha una mangosa ama onde no pike win au no ya wetu. Lele ulu zaifu wimanyane bo wani lo mengamo so na manu onde ngela kazi. Ah wimona ni bo ino le maosa wani lo maso ya nyata anda leo ya ule. Michoba silence byangene kabisa. Maonde tamuli. Bala bamosola maonde tabalya. Gongwe male maonde mausafi kwanza tamale mi tena ni abe elwa sumu. Au male bin bope sumu yake amu uye talia. Hii hicho udhaifu wabo wi watangaza vipi lakini binaloso chema ile finale nalungele dawa.
Asante sana. Bwana mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bibi alikuwa anaongea lugha za asili, lugha za Kibantu, anakuambia kuwa pombe ni dawa, na ukiwa na tatizo la nguvu za kiume, fika kwake atakutengenezea dawa kwa njia ya pombe, utapona. Pia ukiwa na tatizo ambayo inaweza kusababisha wewe so ukawa unasikia mti wa mgongo unasumbua, ufika kwake atakutengenezea pombe kupitia pombe ambayo unadharau wewe, itakusaidia. Na pombe haiui, bali pombe tunaitumia vibaya. Ulikuwa unachukua pombe yako unakuja kunywa pombe haujala, lazima pombe itakusumbua. Na wewe mwenyewe unakuja kunywa pombe haujala, itakusumbua. Lakini hakikisha kabla hujaja kunywa pombe za asili, kula ushibe. Ukiona hapa nimeshiba, basi njoo ule vitu vyako. Ni chakula kizuri ambacho kinaandaliwa, lakini hata madhara yote ile. Wanasema tu kina matatizo mengi sana, hamna, haina matatizo kwa sababu ni kitu ambacho kinapigwa na moto mwingi sana. Na ule moto unakuwa unavunja, kama nilivyosema lugha za Kibantu hizi, lugha za asili. Akakwambia kuwa ule moto unavunja vile vyote ambavyo unafikiriaga wewe. Inakuja inatoka sasa ile joto, ile vuguvugu ndio pombe inatoka ya mle mwele mfuki, ndio tunapata pombe. Lakini sio vile ambavyo vinatengeneza. Na vile vinatengenezwa navyo ni vizuri kwa sababu vinavunjwa na moto. Hakuna magonjwa, hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuia moto, hapana.
Hata minyo tumboni, hata ile msululu bado yaitia mukingungulu. Kunywa tu, chukua hata kopo mbili. Hata na Barundi. Mbele ya kukunywa ile kapita na ordinaire, akunywe bili benye biko sa msululu. Inikaka ni dawa tena ya grave. Unaikunywa tena bulevi kushinda tena pombe.
Unasikia? Zote hapo ni dawa ambazo zinatakiwa wewe kutumia na zikusaidie. Kwa hiyo tusisahau mila yetu na tusisahau asili yetu.
Yetu ile kweli.
Pombe ya asili walikunywa toka mababu. Na mle pombe ya asili mle wababu walikuwa wanakunywa, wanapana taarifa, wanapana mawazo na gisi ya kujenga familia. Lakini sisi tunakuwa tunakunywa, tunakuwa toa ngumi, tunakuwa tunapigana, hapana, inakuwa haipendezi kitu kama na hicho. Asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine. Ni TJ4G nikiwa na Maston na kuletea kipindi cha Elimika ukiwa nasi mtaani kwa mtaa. Asante.
Sadi TV, in God we trust.